Karibuni katika mwendelezo wa sehemu ya saba. Kwa hiyo msikilizaji, umetufuatilia kutoka sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya saba tuliowaletea ya Binti Zuwena. Asanteni na wewe msikilizaji umetufuatilia, basi msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapatia alama yetu ya kengele ili video zetu ziwe zikiwafikia popote pale mulipo. Huyu ni mkasa wa Binti Zuwena, na mkumbuke kwamba Zuwena imekuwa ni msichana ambaye ni mrembo, amekuwa akipenda wanaume weupe. Ninapozungumzia wanaume weupe, ni wale wanaume watanashati waliojaa wekundu ndani ya macho yao, na kila kitu wanachokifanya basi ndio wanaume wa kusifiwa. Huwa Zuwena ndio aliona tu sahihi katika maisha yake, lakini baadaye kilichomkuta ndio maana amekuja kutuhadisia na sisi tukakwambia wewe msikilizaji umetupatia muda wako na kutusikiliza. Karibuni katika mkasa huu, na kama unataka kunielewa kipi ninachokiongea, basi ungeanzia sehemu ya kwanza na Yesu utanielewa. Naam, ningependa niwakumbushe wewe msikilizaji, katika sehemu ya sita tumishia pale ambapo huyo kijana Isa na Rama wameingia ndani ya ile hoteli ambayo kila siku wakifanya mapenzi yao, na mkumbuke katika hiyo hoteli baba yake mdogo na Zuwena kuwa ndio kwa manaja wa hiyo hoteli, amekuwa shawazoea kuwaona sana, amekuwa akimhadisia babake na Zuwena, ile babake na Zuwena ametokea na kumpinga, ndo akafanya maamuzi ya kuchukua, akisema achukue kamera aende atie ndani ya kile chumba ili awarekodi maovu yao na machafu wamekuwa kila siku zote wakiyafanya, ili yakuwe kama preve ya kumuonesha babake na Zuwena amwamini. Sasa walipofika katika ule mjengo, babake mdogo na Zuwena aliwakabidhi funguo, kisha akamwambia mwende katika chumba maalum, maana hicho chumba maalum amekuwa shatega kamera ili wanase katika yote wanayoyafanya. Amefurahi sana, akasema leo nitakwenda kupata ushahidi ambao nitakuja kumuonesha babangu, babake na Zuwena mkubwa wangu, ili anielewe, maana siku zote amekuwa akijua mimi namchonganisha kuolewa binti yake. Na wewe umetufuatilia katika mkasa wetu kwa siku ya leo, napenda nikujuze kwamba Zuwena amekuwa na babake mdogo pamoja na babake. Ndio babake mdogo aliwahi kumtokeza na kumwambia babake ya Zuwena, naomba nione picha ambayo ni kijana atakaye kumwoa binti yako. Ndio alimuonesha binti, akaona ni kijana ambaye kuja kufanya mapenzi na huyo kijana mwenzake. Akamwambia baba Zuwena kwamba huyo kijana namuonaga ndani ya hoteli yangu anakujaga na kijana mwenzake kufanya mapenzi. Ndio babake ya Zuwena akatokea na kumbishia. Sasa leo ni kama alipata ushahidi, ataka kwenda kumuonesha babake na Zuwena ili muamini kipi kwa kiongea siku zote. Isa na Rama walipotoka ndani ya ile hoteli wamekuwa kitabasamu, huku babake Zuwena mdogo amekuwa akiwakata jicho. Na mkumbuke kwamba huyu Isa amekuwa ni mpenzi wake wa Zuwena ambaye ni mtarajiwa, lakini huku amekuwa akilala na Rama na ni wanaume wawili wamekuwa akilala wakifanya upuuzi wao, wamekuwa wakiingiliana kinyume na maumbile, huku wamekuwa kitabasamu. Lakini babake mdogo na Zuwena siku zote amekuwa akihuzunika kuona vijana ni wawili wanafanya mapenzi ya uchafu sana. Ndio akatokea kumwambia baba Zuwena, lakini baba Zuwena alimkata kata kabisa na kutaka tena kumpokea simu yake. Sasa hapa alipata ushahidi, ataka kwenda kumuonesha. Hapa simulizi yetu msikilizaji, na hisi inaenda kuwa tamu. Sasa Rama alipotoka alimwangalia yule mzee babake na Zuwena mdogo, alikuwa akimwangalia, akamwambia yule mpenzi wake Isa, mbona huyu mzee anatuangalia sana? Isa yeye hakumjua huyu mzee anayemwangalia kama ni babake mdogo na Zuwena. Yeye amesema yeye si ndio manager wa hii hotel, inabidi akuangalie, maana siku zote anatuona siku mimi na wewe tunakuja hapa na anapenda kazi zetu tunazozifanya, tunampatia pesa zote anazozitaka. Ndio Rama akasema oh, hakuna shida. Ndio akaongozana katika safari yao. Huku tunarudia katika kwao na Zuwena, tunamuona binti Zuwena amekuwa akimpigia Isa ambaye ni mpenzi wake mtarajiwa kila siku simu. Isa kwa pokee kwa sababu amekuwa busy pamoja na yule kijana ambaye ni Rama mpenzi wake tena. Isa hiyo siku hakumpokea simu Zuwena, japo alikuwa akimuona Zuwena anampigia anamkata ili kwa sababu Rama asije akajua kwamba Isa yuko na mwanamke. Na kumbuke kwamba Rama amekuwa ashamwambia Isa, mimi sipendi kuona mwanamke yoyote pale zaidi yangu, maana mimi ndio mume wako na mimi ndio mpenzi wako. Kumbuke kwamba hao walikuwa ni wanaume wawili. Isa yeye amekuwa kama mpenzi wa Rama, japo ni mwanaume mwenzake, wamekuwa wakiingiliana kinyume na maumbile. Na huyo Isa pia ndo amekuwa mtarajiwa huyo binti Zuwena, amekuwa siku zote ashajiandikisha kwao na kuja kutoa posta, anataka kumuoa binti Zuwena. Ndio palipita baada ya mwezi mmoja, ndio tunamwona huyo kijana Isa amepigia simu babake na Zuwena akamwambia, mzee, tayari kila kitu, sasa tutangaze ndoa. Mzee amefurahi sana, akamwambia hapo mashallah, tutangaze ndoa sasa. Ndoa ikakuwa inatangazwa, kila mtu alikuwa anajua Isa anataka kumuoa binti Zuwena. Sasa siku moja babake mdogo na Zuwena alimwambia babake na Zuwena, akamwambia baba mzee, mimi hapa na ushahidi wote tosha kwa huyo kijana ambaye ni Isa mkwe yako anataka kumuoa binti yako, maana kila kitu ninacho hapa ndani ya kaseti nimewarekodi na huyo kijana mwenzake. Sasa inabidi unisogelee nikuoneshe mkasa mzima. Ndio babake na Zuwena amesema basi mimi nakuja, nisubiri hapo.
Maana siku zote nilikuwa nataka na ushauku kuona huo ukweli ambao unaozungumzia. Na imekuwa inabakia siku ndogo sana ili wafunge ndoa. Mme wa Zuena amekuwa ni Isa, amekuwa anataka sasa kuitwa mme, maana kila mtu akashajua katika hichi kijiji watu Zuena anataka kuolewa na huyu kijana Isa. Sasa babake na Zuena alikuwa akijiandaa, huku na babake mdogo na Zuena naye amekuwa ashajiandaa, anataka sasa wakutanane. Ndio babake mdogo na Zuena amekutaniwa na ajali, bodaboda ilimsambua na kumgonga, huku ile kaseti ambayo imekuwa na ushahidi ni ukubwa sana wa yule kijana Isa imepasuka. Na mkumbuke kwamba babake mdogo na Zuena alimwambia babake na Zuena, inabidi kuja nikuoneshe mkasa wote wa yule kijana Isa maovu kwa kiyafanya, lakini sasa kipindi wanapoongozana kwenda kuangaliana, lakini bodaboda alimgonga. Naam. Asante sana kwa msikilizaji, msikose katika mwendelezo wa sehemu ya 8 ili tujue kipi kilichoendelea. Mkumbuke kwamba babake na Zuena amekuwa na ushauku wa kutaka kuona hiyo kaseti, na huyu kijana ambaye ni babake mdogo na Zuena alipokuwa akielekea huko, basi bodaboda alimgonga na ile kaseti ikapasuka. Je, hivi babake na Zuena atakubali mambo ya huyo kijana aliyomwambia ama mkasa utakuwa vipi? Karibuni sana.